Tumeomba.
Amen. Asante.
Haya, tupe nafasi tukae chini, chukua nafasi nzuri Jumapili ya leo kumshukuru Mungu kwa yale amekutendea wiki mzima. Shukuru kwa watu yako kwa kazi uliokuwa unafanya hapa na pale, umetembea hapa na pale, safari mbalimbali, akakupa amani, umefika kwa salama salimini, umeona mwenzako baada ya siku nyingi, siku 7 Jumapili iliyopita mpaka sasa hivi umemuona. Tunasema ni asante Mungu kumleta kanisani. Asante kwa wageni, asante kwa wanakwaya, asante kwa wana youth, asante kwa viongozi wote, asante kwa jumuiya zote wale wamekuja. Mungu awabariki. Hata wale hawajafika, walikuwa safari mbalimbali, tunaombea amani ya Mwenyezi Mungu izidi kuwalinda. Mungu ahifadhi, aongoze, awatetee, awapiganie. Kwa Jumapili leo tunaombea popote walipo, Mungu awalinde. Watu wetu wanaofanya mtihani grade 6 na form 4, tunaombea Mungu awape nyota ya akili, nyota ya elimu, nyota ya ushindi maishani mwao, ili wakati wa mtihani hii mwaka 8, mwaka 6 wamefanya mazoezi ya masomo yao, waweze kupita katika grade 6, waweze kupita katika kidato cha 4. Kwa hivyo tuzidi kuombea na tukushukuru kwa uzima ampa watoto wa grade 6, ampa watoto wa form 4. Tushukuru Mungu kwa hayo, shukuru kwa familia yako, shukuru kwa watoto yako, kwa mvua, kwa jua, kwa uhai, yale wamepitia yote ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa mabaya kwa mazuri, shukuru Mungu. Naamini watoto wa grade 6 na form 4. Neema ya Bwana Yesu watawale kwa kiwa shuleni. Watu mtihani wengine wapate uoga, wengine wapate wasiwasi. Hiyo uoga Mungu aondolee, wasiwasi Mungu aondolee. Wape imani ya ujasiri. Fungua moyo wako. Ni siku nzuri ya utakaso na kibali na neema. Moyo wako, moyo wako. Nafsi yako ndiyo moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bendera ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Amen. Asalimia watu 10 katika jina la Yesu. Ni mwezi wa 10, tunaombea mwezi wa 10, 11 na 12, ili Bwana Yesu wa neema na neema akuongoze, akulinda, akupe kibali, akupe nguvu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ukimwamini anakuwa mwaminifu kwako, kwa maisha yako, kwa afya yako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako. Haleluya. Salimia mwenzako, salimia mwenzako katika jina la Yesu.
Mwa Bwana, karibu nyumbani mwa Bwana, karibu nyumbani mwa Bwana. Yesu anakuhifadhi, Yesu anakulinda, Yesu anakutakasa. Asante. Haya, tutulie. Mko na furaha? Kwa kweli tu kabisa. Hii ni mwezi wa 10. Umesalimia watu 10. Hiyo kweli kabisa. Hiyo kweli. Ngine bado. Watu 10. Salimia watu 10. Kama hujasalimia hujapata baraka 10. Hujapokea baraka kwa 10.
Imenifikisha hapa.
Nataka furaha kama hiyo. Nataka upendo kama hiyo.
Imenifikisha hapa, imenibariki,
Nataka amani kama upendo wa Yesu uwe ndani yenu. Upendo wa Kristo uwe ndani yenu.
imenibariki, imeniinua, imenifikisha.
Jua mwenzako, jua mwenzako. Jua mwenzako, jua mwenzako.
Sema neema,
Jua mwenzako.
neema yake Yesu imenifikisha hapa, imenibariki, imeniinua, imenifikisha hapa, imenibariki, imeniinua, imenifikisha hapa. Sema
Hallelujah!
Amen.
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 Hallelujah! Amen. Si mnafurahi watu wetu wafanye mtihani? Grade 6 na form 4 kupea mtihani wapite, si ndio? Si mnafurahia? Amen. Tunaombea grade 6 wote Kenya mzima, form 4 Kenya mzima. Mungu awatembelee, neema ya Bwana Yesu awatembelee, watakasike na damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Na kama mtako ndani kwa hizo sehemu, waomba sana apite, na pia tunakuombea Mungu abariki kazi ya mikono yako, kwa sababu akipita na wewe una kazi ni kazi bure. Tunataka Mungu anabariki mtoto pia kubariki wewe. Haleluya. Amen. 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 Zaburi 63 mstari wa 8. Zaburi 63 mstari wa 8. Psalms chapter 63 verse 8. Kuwa na imani leo kuna ufunguo kufungua maisha yako, watoto yako, shamba lako, kazi yako, boma yako. Kama kuna mtu aliweka kivuli pale, aliweka uchawi pale, aliweka madhabahu pale, ilikuwa eneo, ilikuwa adui, ilikuwa ya ukoo, itoke katika jina la Yesu.
Yes.
Soma.
Tasoma Zaburi 63 mstari wa 8. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza.
Amen.
Amen.
Hii familia moja, mtu mmoja, ama dada moja, ama kijana moja alikuwa ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake akimtafuta Mungu sana. Anatafuta Mungu sana. Anatafuta Mungu sana kwa sababu ana kilio ndani yake, ana huzuni ndani yake, ana maombolezo ndani yake, ana shida ndani yake. Labda ni shida ya kazi, labda ni biashara, labda ni ndoa, labda ni masomo ya watoto ambao ni grade 6 ama form 4, wanafanya mtihani. Alikuwa na huzuni ya nafsi yake.
Amen.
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 Alikuwa na huzuni nafsi yake. Ninasema nafsi yake inamtafuta Bwana sana. Ainua mikono yake ya kiume akimtafuta Mungu. Kuile ndani ya nafsi yake kuna huzuni, ndani ya nafsi yake kuna kilio, ndani ya nafsi yake kuna shida inamsumbua. Akajua tu ni Mungu peke yake, akiingia ile nafsi, akiingia ile moyo, atampigania, atamtetea. Haleluya.
Amen.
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 Nafsi, ndani ya nafsi yako ndio kuna nyota yako. Ndani ya nafsi yako kuna nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya mafanikio, nyota ya kufanya kazi sehemu mbalimbali nchi ya Kenya, iwe kote duniani. Ndani ya nafsi yako. Ndani ya nafsi yako ndio kuna elimu. Ndani ya nafsi ukifungua duka yako kuna wateja. Unakuwa na nyota ya duka, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kujenga, Nyota ya kununua shamba. Haleluya.
Amen.
Leo nafsi ndio maadui wanatafuta, ndio mazingira unaishi natafuta, na ndio damu ya ukoo uliozaliwa ndani yake haitaki usonge mbele, imekuwekea limitation, imekuwekea vizuizi, na lazima asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, tuombe hizo eneo, tuombe hizo mazingira, tuombe hizo vizuizi, tuombe hizo damu za ukoo zitoke katika Itoke kwa nafsi yako.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama nafsi yako ilifungwa na madui, hiyo adui utoke. Kama ilifungwa na mazingira, hiyo mazingira itoke.
Amen.
Kama ilifungwa na damu ya ukoo, hiyo damu ya ukoo itoke katika.
Amen. Jina la Yesu.
Analia akiwa na uchungu ya nafsi yake. Analia kuhusu watu wake wameshindwa kusoma. Analia kuhusu watu wake kazi imeharibika, ndoa imeharibika, maisha imekuwa kuyumba yumba, imekuwa ni mateso, wengine kifo, wengine mauti, wengine mikosi, wengine visirani. Na sikupenda kwa familia, sio kwa jamii. Ikabidi mama alie, ikabidi baba alie, ikabidi kijana alie, akiangalia boma lao, wazazi walikuwa walibaki kijana peke yake. Akashona namna gani? Ni Yesu tu atakutoa katika ile utumwa.
Hallelujah.
Wazazi wamekufa wote, ama umekuwa moja, ama umekuacha. Amini Yesu anaweza kubadilisha maisha yako, ukaona mema, ukaona tofauti ambayo ilikuwa haiwezekani kwa maisha yako kwa sababu ya damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Amini. Analia nafsi yake. Kwa sababu analia nafsi yake, analia ile nyota ilikuwa ndani yake haimo tena. Nyota ilikuwa ndani yake imepotea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemea. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za chini zilizo juu.
Baada ya kumjua Mungu akajua kwamba nikimjua Mungu nafsi yangu iliibiwa. Maana yake nyota iliyoibiwa iliibiwa na waganga, iliibiwa na damu ya ukoo, iliibiwa na wachawi, iliibiwa na adui. Yeye akiomba au adui hiyo eneo hiyo laana atashinda katika
Jina la Yesu.
nasema itarudia kuzimu. Mbona bila Yesu ndani yako huwezi fanya chochote duniani?
Amen.
Bila Yesu huwezi. Hata uende kwa waganga wangapi, wachawi wangapi, wana kudanganya atienda kutumia hii fanya ni kazi bure. Ni damu ya Yesu pekee ndio damu ya dhamana ambayo Mariamu alipoletewa ndoto za mtoto. Haleluya! Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ilikuwa damu ya Yusufu, ilikuwa damu ya nani?
Amen.
Ilikuwa damu Roho wa Bwana aliyetoka mbinguni. Bwana apewe sifa. Na hiyo damu pekee inaweza kukomboa maisha yako, inaweza kukomboa watu yako, inaweza kukomboa nafsi yako, inaweza kukomboa kazi yako.
Amen.
Ndiye analia akajua ukweli, akajua nafsi ya watoto yangu, nafsi ya kazi, nafsi ya maisha yangu, ndoa yangu, lazima niende nipige magoti mlilie. Na ndio Jumapili leo dada uko mahali pale, wewe ndugu uko mahali pale, na hata uko unasikiza hii ujumbe, lilia nafsi yako, Mungu akumbuke kwa Jumapili ya leo,
Yes. Amen.
kwa sababu unapita sikupenda kwako. Hii ni familia ilikuwa na shida, hii ni familia ilikuwa na mateso, hii ni familia ilikuwa na majaribio. Wanang'ang'ana maisha yanakataa, wanang'ang'ana kazi yanakataa, wanang'ang'ana masomo yanakataa, wanang'ang'ana maisha ya ndoa yanakataa. Lakini walipomwamini Mungu alifungua njia pale palikuwa hakuna njia, ikapatikana njia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pale ilikuwa haina furaha, ikapatikana furaha.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Na hiyo nafsi ndio nyota yako. Kutoka Januari mpaka mwezi wa 10. Kuna mengine wapitia mazuri kushindwa Bwana Yesu. Kuna wengine majaribu hapa na pale, lakini zidi kutetea nafsi yako.
Amen.
Tetea nafsi ya watu yako, ya mke wako, ya bwana yako.
Amen. Amen.
Tetea nyota yeye ambayo iko nafsi yako. Ni nyota ya biashara, ni nyota ya kazi, ni nyota ya elimu, ni nyota ya ndoa, ni nyota ya mashamba, nyota ya duka lako, nyota ya ploti yako, nyota ya watu yako, watetee katika jina la Yesu.
Amen. Yeah. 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 Yes. Yeah. Amen.
Alilia nafsi yake, nafsi ndio ile nyota, na hiyo nafsi ambayo iko na nyota ndio waganga, ndio wachawi, ndio adui na watesi, na eneo mazingara inatafuta naye damu ya ukoo waliokuwa na bahati yoyote, walipenda wale wachawi na ndoa zikafungwa, wengine wakafa, wengine wakapotea.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Hata hiyo damu ya ukoo lazima ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa dakika moja ulilie nafsi yako. Taja watoto yako. Nafsi ni nyota. Taja nyota ya watoto yako. Ako shuleni, utaja nyota yake ing'ae akiwa shuleni. Ako kwa kazi, au kwa ndoa, au anatafuta kazi, omba nafsi yake, nyota yake ya nafsi ya pande ya kazi ing'ae. Nyota yake ya pande ya nafsi, ya pande ya biashara, pande ya ndoa, pande ya kuoleka, kuoa, ipate kung'aa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyota ya nafsi ya mtoto yako hapo grade 6 ing'ae katika jina la Yesu. Nyota ya mtoto yako ya nafsi ako form 4 ing'ae katika jina la Yesu. Uzi. Kwa moyo wako unapoomba maombi ya nafsi. Nafsi ndio tafuta, nafsi iko na nyota yako. Nafsi ndio nyota yako. Nafsi ndio nyota yako. Nafsi ndio nyota yako. Omba, omba sana kuhusu nafsi ya watoto yako ambayo ndio nyota. Taja watu yako, taja bwana yako, mke wako, taja ile duka, ile shamba, ile biashara, taja ile promotion, ile visa, ile cheo, taja ile masomo, taja ile eneo, taja ile masomo ndio wanasomea grade 6 kama mtihani. Taja, taja, taja.
Ni wewe Bwana.
Wasomi watakuwa taja, taja.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Taja, taja.
Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, unaweza Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tumaini letu ni wewe, ni wewe Bwana,
Inua moyo wako.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, hakuna kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, nguvu za wanyonge ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Nafsi, nafsi, nafsi.
Bwana, ni wewe,
Ndio nyota ya moyo wako, nyota ya nafsi yako.
ni wewe, ni wewe Bwana,
Aminia matoleo ya nafsi zao. Kisha na madhabahu kwa kutoa sadaka ya nafsi ya mtoto yako. Nafsi ni nyota. Jiunganishe na madhabahu kutoa sadaka kwa fungu la kumi, mashukrani, ama dedication kuhusu kazi, kuhusu biashara, kuhusu mtoto, kuhusu mtoto grade 6 ako form 4, kuhusu watu yako popote walipo wamerudiwa kwa likizo. Jiunganishe na madhabahu kutoa sadaka. Hata Abrahamu ilimbidi atoe mwana wake apeleke kama sadaka, na Mungu akamkomboa kwa ile imani. Imani ya sadaka yako, matoleo yako itakubadilisha makubwa na maishani mwako. Hata wakanga na wachawi wanatumia sadaka na damu ya wanyama kukumaliza, kukuua na kuchukua nyota nafsi yako. Nesi najiunganisha na damu ya Yesu kupitia hii madhabahu, ili ya kwamba tunapotoa matoleo yetu ya fungu la kumi na shukrani na sadaka, inavunja ile sadaka ya wakanga, ile sadaka ya wachawi, na neema ya Bwana Yesu inakutawala.
Katika jina la Yesu. Fungua moyo wako.
Laana ni kitu mbaya, imewafunga watu wengi. Kunazo laana aina nne, ninaomba nikufundishe ili uweze kufahamu ni laana gani imekufunga. Laana ni kitu mbaya, imewafunga watu wengi. Kunazo laana aina nne, ninaomba nikufundishe ili uweze kufahamu ni laana gani imekufunga. Ninatangaza ni Yesu pekee anayeweza kukufungua. Ninakupa ufahamu, ukimbilie Mwokozi Yesu, atakuosha na damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Ni Yesu pekee anayevunja laana zote na kukuweka huru. Ninakupa ufahamu, ukimbilie Mwokozi Yesu, atakuosha na damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Ni Yesu pekee anayevunja laana zote na kukuweka huru.
Laana zote na kukuweka huru. Ninakupa ufahamu, ukimbilie Mwokozi Yesu atakuosha na damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Ni Yesu pekee anayevunja laana zote na kukuweka huru. Ninakupa ufahamu, ukimbilie Mwokozi Yesu atakuosha na damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Ni Yesu pekee anayevunja laana zote na kukuweka huru.
Nafsi yangu inarudi leo.
Nyota ya nafsi yangu inarudi leo.
Ninasafishwa na damu ya Yesu.
Ninasafishwa na damu ya Yesu.
Ninasafishwa na damu ya Yesu.
Ninasafishwa na damu ya Leo leo.
Leo leo. Damu ya Yesu inaniosha.
Damu ya Yesu inaniosha.
Amen.
Amen.
Shika mwenzako. Niko kwa mambo ya damu ya Yesu.
Yes.
Shika hiyo kombe tu kwa mkono yake hiyo. Kama una mwenzako tafuta mwenzako. Damu ya Yesu inaniosha leo.
Damu ya Yesu inaniosha leo.
Yote ambayo ilifunga nafsi yangu,
Yote ambayo ilifunga nafsi yangu, kama ni ya mazingira, kama ni eneo, kama ni ya familia, kama ni ya ukoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya rehema, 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 inaniosha, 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 inaniosha.
kama ni ya mazingira, kama ni eneo, kama ni ya familia, kama ni ya ukoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya rehema, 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 inaniosha, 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 katika katika katika.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Asante Yesu kuniosha, asante kunifungua, asante kwa neema, asante kwa rehema, na ni kwa Yesu Kristo tukiamini.
Asante Yesu kuniosha. Asante kunifungua. Asante kwa neema. Asante kwa rehema.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Lazima tutoke kwa vifungo vya nafsi. Nafsi ndio nyota yako. Ndani ya nafsi yako kuna nyota ya biashara, ya kazi, ya watoto, ya kuwa na ndoa na kuwa na maisha mema na mazuri. Na hiyo nafsi linatafutwa na eneo na mazingira na damu ya ukoo.
Amen.
Nyota ya nafsi yako lazima irudi leo. Aliyeweka mabaya ndani yako kwa hiyo nafsi yako, kaweka takataka kwa nafsi yako, hiyo takataka na mabaya yote lazima
Itoke.
Amen.
Amen.
Amen. Zaburi 63 mstari wa 8 9. Psalms 63 verse 8 to 9. Ndio niendelee kwa sehemu ya pili ya damu. Ya damu ya Yesu na damu ya ukoo ya familia yako ambayo inakufunga. Soma.
Tasoma Zaburi 63 mstari wa 8 na 9. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki za umbwa mwitu.
Amen.
Amen.
Maana kuna watu utafuta nyota ya nafsi yako. Kuna watu watafuta nafsi nyota yako yote yako. Lakini ukimwamini Kristo, hiyo takataka yao, visani yao waliweka ndani yako itarudi kwao.
Amen.
Na wao wataonyesha kuzimu. Amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni sehemu ya kwanza nilianza asubuhi. Amen. Sehemu ya pili ndio inaingia kwa damu ya ukoo na damu ya familia. Hiyo damu ndani yako ina miaka mingi sana. Hiyo damu ndani yako ni mzee kuliko wewe. Ambia mwenzako hiyo damu ndani yako ni mzee kuliko wewe.
Hiyo damu ndani yako ni mzee kuliko wewe.
Na utajua maana yake.
Na utajua maana yake.
Amen.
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 Damu iliyo ndani yetu ni mzee kuliko sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo damu ile iko vile wazee ilikuwa ya babu zetu waliokufa, waliotoka ndani yetu. Hiyo damu iko ndani yetu.
Yes.
Kama hiyo damu ya baba zetu, nyanya zetu zilikuwa na hawana kazi, hawana biashara, hawana ndoa, hawana duka, hawana chochote ndani yao. Hata wewe hiyo damu itakuwa ndani yako, itakufanya namna hiyo.
Amen.
Kama damu ya familia yetu, ukoo yetu walikuwa wakizaa watoto na kufa, hata wewe ukija kufika wakati umeoleka na watoto, watu wakifa. Kama hiyo damu hawakujenga boma, hawakuwa na boma, hawakuwa na shamba, wakafa kwa dhambi zao, na ukazaliwa kwa hiyo damu. Hata wewe usipokimbilia Kristo, damu yote kuoshe, utakuwa na boma, utakuwa na nyumba, utakuwa na watoto. Eli Mungu akamtoa akamwambia, nitakubariki na familia yako na wazee wako. Akashika na Mungu, akashika na Mungu zaidi sana mpaka akawa mzee. Akiwa mzee akaacha watoto wake sasa washikilie huduma. Amen.
Amen.
Watu wa Eli wakachukua huduma kama takataka, wakaanza kuichezea, waifuate vile Mungu alikuwa anataka. Mungu akaita Samueli na akamwambia Samueli, enda umwambie Eli atubu arudie Mungu, ama sivyo hao watoto watafika miaka 30 kwenda mbele, watakufa kama ni vijana. Amen.
Amen.
Hawakutii, walikufa wote wote, kani madada zao, mandugu zao, watoto yao waliozaliwa wote walikufa kabla ya miaka 30. Ndio kuna ukoo, damu yao, damu ya iko ndani yao ni ya kifo, ni ya mauti. Itakuja kwa gari, ikuja kwa magonjwa, ikuja kwa ajali, ikuja kwa msukumo wa mapepo, kwa sababu waliekewa damu yao ya kufa mapema. Na lazima leo tukemee damu.
Amen.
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 Kuna wengine damu yao wamewekewa mwezi wa 10. Kila mwezi wa 10 ukoo lazima ipate ajali, kazi haribike, ndoa haribike, ama ajali patike, ama mtu akife. Yeyote ambaye anamtoa azaliwa mwezi wa 10, ama azaliwa mwezi wa 10, kama alipangiwa ajali, alipangiwa magonjwa, alipangiwa mikosi, hiyo yote naiondoa leo katika jina la Yesu, na pale kutoka, toka, toka, toka katika
Yeah. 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 Yes. Toka, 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 jina la Yesu.
Amen.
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 Eli akaambiwa watoto wako watakufa kwa ujana wao. Kuna kifo ya mapema. Tunafika katika finali katika ama anaharibika kazi ama anaacha shule. Kifo ya mapema. Na kata shule, kata ndoa, kata kuoleka na kuoa. Unafungulia kazi na kila kazi, unafungulia duka na mekema na kata hiyo duka ama anaharibu. Kifo ya mapema itagusa hata nyota zako kwa sababu ya damu ya ukoo. Amen.
Amen.
Na leo lazima uombe, utembee na damu yako, angalie hii damu ya ukoo yetu, kuna ile maroho ya kifo. Ikifika mwezi fulani kifo, kifo kwa dada yako, kwa ndugu yako, kwa shangazi, kwa jomba, inazunguka tu hivi na hivi. Hiyo ni roho ya kifo iliyowekewa kwa hiyo jamii. Inaenda kwa shangazi, kwa mjomba, kwa wewe, dada yako, ndugu yako, alafu inarudi kwa familia yenu. Si kawaida. Kemea roho ya kifo katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda huyo hoja tofauti. Ingine kuja na magonjwa, ingine kuja na ajali, ingine kuja na mitego za majini. Amen.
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 Mwanzo 5:3.
Tasoma Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake. Akazaa mwana kwa mfano wake, Akamwita jina lake Seth.
Amen.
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 Baada ya Abrahamu kuishi maisha mingi akapata watoto. Alipata watoto alipata kwa sura yake na mfano Sura yake na mfano ya Sura yake na mfano ya Kama sura yake ilikuwa na ajali, watoto ni ajali.
yake. mfano wake. yake.
Kama sura yake ilikuwa na magonjwa, watoto ni magonjwa. Kama sura yake ilikuwa talaka, watoto ni talaka. Kama sura yake ilikuwa somi, watoto wasoma. Na mwanzo Abrahamu kuumbwa, Adamu kuumbwa, alipewa uso ya Mungu na sura ya Mungu na mfano ya Mungu.
Mungu.
Na mbona saa hii watoto yake ni sura yake mfano yake? Alikataa ile ahadi ya Mwenyezi Mungu katika nini? Shamba la Edeni. Alipokufuru Mungu kwa shamba la Edeni, Mungu akamtoa kwa shamba la Edeni akamwambia, haya, shamba ndio hilo, utalima kwa jasho, utakula kwa jasho. Shida ikaingia. Sasa watoto wakaezaa watakuwa jasho ya shida, ya mauti, ya mikosi, ya visirani, ya laana, ya magonjwa, ya giza, ya mapepo. Sura yake, mfano wake. Haleluya. Tusipoomba hakuna damu nyingine itatoa hiyo sura ambayo ilikuwa kwa babu yako ikarudi kwake ikaenda kwa watu yako, ni Yesu peke yake. Amen.
Amen.
Anaambiwa watoto yako ni sura yako, watoto yako ni mfano yako, watoto yako ni damu yako, damu ya babu yako, damu ya wajomba yako, ndio yuko watoto yako, ndio yuko mwili wako. Kama alikuwa na mikosi iko kwako, iko kwao. Kama alikuwa na roho talaka iko ilikuwa kwa wale, iko kwa baba yako, ndio imekuwa kwako. Kama baba yako watoto wako walikuwa mapema wakiwa bado wachanga, hiyo roho omba ili watoto yako waishi miaka na miaka ile Mungu aliwawekea, si wakufe mapema. Amen.
Amen.
Abraham anaambiwa na hii ndio iko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Amen. Ni kwa damu ya ukoo. Leo hiyo sana. Kama ilikuwa ni kansa, itakuwa kansa kwako. Kwa sababu alikufa kansa. Walikufa na magonjwa fulani isiyotibiwa, utaikuja kwako. Walipata maajali, itakuja kwako na watu yako. Walikuwa na talaka, itakuwa kwako na watu yako. Kuwa na boma, itakuwa kwako na watu yako. Mwanzo 14:17. Nenda pole pole. Ukiwa unachanganyikwa leo kwa imani leo kwa kaka, ile damu ya ukoo itakuacha. Haitakuacha, itakuandama, ikumalize vile ilikuwa vibaya, hata utahangaika vibaya ama kuwa vibaya ama kumalizika vibaya. So
Soma Mwanzo 14:17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Amen.
Amen.
Abrahamu alikuwa kwa vita, vita viko. Vita vya ndoa, vita vya biashara, vita vya kazi, vita vya elimu, vita vya masomo, vita vya kujenga boma, ya kununua shamba, vita iko. Inahusika na damu. Lakini kubali Kristo utashinda vita.
Amen.
Inahusika na damu.
Damu.
Tunalikuwa na bidii ya masomo. Alilaki darasa la akata shule. Ni vita. Una nyuma yako yeye wao kufika class 4, wao kufika class 8, wao kufika form 2, wao kufika form 4. Sasa mtu yako usipoomba atafikia darasa. Utaanza kusema watu wangu ni wabaya, watu wangu ni wabaya, watu wangu ni wabaya. Kwa hiyo walikuwa na waizi. Huko damu yao kwa hiyo ilikuwa ni waizi. Damu ya ukoo ilikuwa wauaji. Damu ya ukoo ilikuwa sharati. Damu ya ukoo ni wao wanawake wengi. Sasa wewe usipoomba hata watoto yako wataoa hivyo hivyo tu. Hata wewe utaoa hivyo hivyo. Ama wewe utaoleka hivyo hivyo. Ni damu. Unataka kuacha kila kuambia usipo utaiacha ukikubali Kristo kwenda ndiko uombe sana. Ukikataa Kristo utaenda tu. Ati dada kwenda kwa sharati ni mbaya. Utaenda kama ukubali Kristo utaenda.
Ambia mwenzako utaenda.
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 Kama ni kuiba utaiba.
Kama ni kuiba Kama kuua utaua.
Kama ni kuua utaua. Kama ni ujanja utajanjua. Kama ni ukora utakuwa mkora.
Ni ukora utakuwa mkora.
Kama ongei, unajua hutaki kuongea. Amen.
Amen.
Damu. Hata ukiona mtu anapenda kutoa tu maneno maneno, akienda kwa nyumba zote kutoa tu fitina fitina, vikwazo vikwazo, unajua wako, unajua wako, ndio ni uongo uongo ndio mingi, si ukweli. Huyo si kupenda kwake, ana damu ya ukoo yao ya juu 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 juu, ya kuongea tu parapanda, akisikia gari ya moshi tembee na yeye.
Na yeye.
Damu. Usichukulie makosa, iko na leo damu hiyo ya kutembea na gari ya moshi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipokubali kutubu na kumlilia Kristo na kulia damu ya rehema, damu ya neema, hiyo damu itatoka. Na damu ya pekee ni Yesu peke yake.
Amen.
Abraham aliposhinda vita alifanya nini? Soma.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Amen.
Amen.
Mkate divai ni neno. Neno, shika neno la Mwenyezi Mungu, shika agizo la Mwenyezi Mungu, shika sheria ya Mwenyezi Mungu, na damu ya Yesu itakulinda.
Amen.
Alienda uraki Melkizedeki akakutana naye, maana yake alienda kanisani kulia nafsi yake, kulia watu yake, kulia biashara yake, kulia kazi yake, kulia yale anapitia na ile mazao anapitia. Alilia Mungu amkumbuke, kwa sababu alikuwa amefungwa na nafsi, amefungwa na damu ya ukoo na ya familia. Kasema hii vita hii nisipoenda kutubu, nisipolia itanilemea. Alienda kulia kanisani. Tuna watoto, anza kufunza wakiwa wadogo mambo ya Mungu. Itafika siku moja toka duniani hii. Hii mambo ya kufundisha watoto yako itawasaidia huko mbele. Wewe unaenda kanisani, umwache watoto kwa nyumba. Kwa mkali amemtenda kanisani, siku moja unatoka duniani, kifo iko. Ukitoka ile imani ulipa mtoto, ile neno ulipa mtoto italinda mtoto yako.
Amen.
Nyie hamsikii shida yenu, hamsikii. Wengi wa macho tu kwa nyumba hapa. Tunasema naombea, unaombea nani? Usipomkuza akiwa mdogo atajuaje maana ya imani? Usipomkuza mtoto jinsi ya kutoa matoleo fungu la kumi ya kufunga akiwa mdogo akienda hivi, atajuaje siku atakuwa mkubwa? Ambia mwenzako mwache ako nyumbani. Hapo hawezi ongea. Mwache ako nyumbani. Amen.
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 Abraham akaenda sana tu ana vifungo vya nafsi ambao ni damu ya ukoo yao, damu ya familia yao. Akaenda mpaka kwa Melkizedeki, akalia Mungu, angalia vita, angalia vita ya kazi, angalia vita ya biashara, angalia vita ya ndoa, angalia vita ya damu, nifanye nini? Alipolia Melkizedeki akambariki, na bila kubariki leo katika
jina la Yesu.
Abrahamu ndio huyu. Amen.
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 Katoa fungu la kumi, katoa matoleo, katoa sadaka. Soma.
Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako.
Baada ya kuweka Mungu ndani ya maisha mwake na kutoa sadaka na kuomba kulia, ndio Mungu aliweka adui wake chini yake. Adui watu yako chini yako. Adui ya kazi yako chini yako.
Amen.
Biashara yako chini yako.
Amen.
Abrahamu akashika laini, akajua njia zake yote ni njia ya imani, njia ya maombi, njia ya kufunga, njia ya kutoa. Akajua njia pekee italia kizazi chake, watu yake, biashara yake, boma yake ni njia ya imani, kwa sababu aliitwa baba ya imani.
Imani. Amen.
Leo ukitaka kuwa mtu wa imani, ukoo watoto yako, shika imani. Mbona kuchezea? Watoto wako ni wa maana sana. Hao watoto wako nao hata kama ni wangapi ni wako, na uombe sana na waishe njia ya Kristo.
Damu ya Abrahamu aliposhika agano na Mwenyezi Mungu akafa, agano yake iliingia kwa Isaka, na Isaka alifuata hiyo agano, na hiyo agano ikaingia kwa Yakobo. Yakobo akikimbia kwao, akiwa jangwani, akienda akilia usiku akiomba, akiwa mahali pale akapata jiwe. Alipolia lile jiwe, ile jiwe akilalia, malaika alikuwa anashuka kwa ndoto, akishuka akipanda, akasema hapa ni mahali pa Mungu, na hiyo pale pale jiwe, hapo ndio pale Abrahamu aliweka agano na Mungu. Ni automatic tu. Damu ya Kristo ikiwa ndani yako italinda mtoto wako atakiwa wapi, itamlinda. Unamwombea akiwa wapi, hiyo damu iko ndani yake ya Yesu italinda mtoto.
Mtoto.
Lakini damu ya babu yako ikiwa kwako italinda mtoto kweli?
Hapana.
Italeta visani vya babu na nyanya na shangazi na jomba. Amen.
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 Amen. Ibrania 7:9. Twende pole pole, niko na wewe leo. Najua unakasirika, mwingine anafurahi, mwingine anaangalia twende tu pole pole. Na kushangaa na kuangalia, twende tu pole pole. Na kwa laini. Soma.
Tusoma kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 9. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10.
Paulo anaambia Waebrania kana Lawi alishakufa, Ibrahimu alishakufa. Lakini anaambia kanisa la Ibrania, anaambia Lawi alitoa fungu la 10, alikuwa mwombezi, alikuwa anapenda kanisa, alipenda kuimba, alipenda kutumikia Mungu, kwa sababu babu yake, babu wa babu babu Abrahamu alikuwa hii. Soma usikimalizia.
Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo alipokutana na Melkizedeki.
Ndio hiyo. Pale mwanzo alisema nini? Abrahamu baada ya vita alikwenda kuhani Melkizedeki. Na huko kwa Paulo wanasema Lawi alikuwa kiuno ya baba yake, babu yake. Wakati baba yake alikuwa anatoa fungu la 10 kwa ile vita, Lawi alikuwa anaenda tumbo na kiuno yake.
Amen.
Damu ya agano inabariki mjukuu. Na hajazaliwa, baada ya kuzaliwa anabariki.
Anabarikiwa.
Hebu shika mwenzako. Naona damu gani?
Wewe una damu gani?
Ulioshwa na Yesu ama una damu ya kweli ama ya ukoo wenu?
Umeoshwa na Yesu ama una damu ya kweli ama ya ukoo wenu?
Leo lazima itoke.
Leo lazima itoke.
Na damu ya Yesu itawale.
Na damu ya Yesu itawale.
Itawale.
Amen.
Itawale.
Amen.
Itawale.
Amen.
Itawale katika Ndio vile iko sisi.
Amen. Jina la Yesu.
Agano ya Abrahamu ilibariki watoto wake wote. Na agano ile iko ndani yetu lazima ibariki maisha yetu na watoto wetu wote.
Amen.
Tukiwacha neno la Mwenyezi Mungu, agano ya babu yako, shangazi yako, mjomba yako, ya familia yako, ukoo wenu itafuata wewe na watoto yako. Ule mke ni mbaya, ule bwana ni mbaya, damu. Kaa tu chini ufikirie, na huyu bwana aligeuka namna gani? Damu ya babu yake inamwambia fanya hii. Amen.
Amen.
Bwana mtango iko namna gani? Ah, si hakuna. Wewe mtoto ndio umepewa mtoto, ulilia ukapewa mtoto. Bwana mwacha njia ya Mungu, unamwacha tu hivyo hivyo hivyo. Azidi kutakasika akiwa mdogo mpaka akuwe mkubwa. Wewe unamwacha tu hivyo, unamwacha hivi aende kanisani. Amen.
Amen.
Damu ya ukikataa mtu asiende kanisani, asiende kumwamini Mungu, ongoja damu ya ukoo yenu na familia yenu itakuonyesha njia.
Amen.
Hapo unajua hutaki kusikia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu pekee. Yohana kwanza 1:7.
Tusome waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru.
Bali tukienenda nuruni. Yesu ni mwangaza, Yesu ni nuru. Mungu ni nuru, tukienda na tukiwa ndani yake, naye mwili wetu itakuwa na hiyo nuru. Mwili wetu utakuwa na mwangaza.
Amen.
Watu watakuwa na nuru.
Amen.
Kazi itakuwa na nuru.
Amen.
Biashara itakuwa na nuru.
Amen.
Mpango itakuwa na nuru katika tukienenda na hiyo nuru ambayo ni Yesu Kristo.
Amen. Jina la Yesu. Amen.
Kiwacha Yesu Kristo, ngoja damu ya ukoo wenu na familia yenu na maadui ya nafsi. Soma.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu Kristo.
Tunashirikiana tukiwa kwa nuru, kwa ile mwangaza, tunashirikiana na ile damu ya Yesu. Hapa tunashirikiana damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Hii mambo tunaomba hapa, tunashirikiana damu ya Yesu. Tunaomba na nuru ya Kristo hapa. Na tukikataa tutatolewaje kwa damu ya ukoo na familia? Anaambia wakitaka ile nuru iko ndani yao ambayo damu ya Yesu, washiriki na Yesu Kristo.
Amen.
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 Ni kazi yako, biashara yako, watoto yako, boma lako, mipango yako, maono yako, destiny yako yashiriki na damu ya Yesu kwa ibada.
Amen.
Kwa ibada.
Amen.
Bila hiyo laana za nafsi, laana ya damu ya ukoo, tena familia itatukamata, na ikitukamata kizazi chetu kitakuwa na shida.
Amen.
Ndiye agano Abrahamu ilibariki watu wake na vitukuu na vitukuu mpaka kwa kina Lawi huko, kina Yusufu wanapita na majaribio, lakini ile agano inamwambia utakuwa mtawala. Esta anapita baada ya majaribio, ile agano inamwambia utakuwa mtawala, utakuwa malkia. Mordekai anapitia baada ya majaribio, atakuuawa, lakini agano inamwambia utakuwa mtawala.
Amen.
Naomba agano ya Yesu na damu ya Yesu itembee na wewe na imulikwe maisha yako na kwa watoto yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa viungo vyako na kwa mwili wako, na kuwekea nuru.
Amen.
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 Tuombe sana kwa sababu ni vita. Abrahamu alisema ilikuwa ni vita, lakini alipojua ukweli ile ushirika ya nuru, ushirika wa damu ya Yesu, hakuacha Mungu. Alijua hii nuru siku zinazokuja kama yuko italinda watoto yake, ukoo yake, kizazi chake. Na ndio wewe uko kijana hujaoa, uko umeoa, uko mjane na watoto, ama bwana alikuacha, mke alikuacha, wewe omba. Nuru ya Yesu kwa ndani yako italinda kizazi chako.
Amen.
Italinda shamba yako, boma yako, nyota zako zile Mungu amekupa italindwa. Hapa tukuja tunaangalia fulani na fulani, uko na mambo yako, omba.
Amen.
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 Vifungo vya nafsi na damu ya ukoo wenu, unajua ni ya gani? Kifa mapema ni ya uganga, ni ya uchawi. Ukimalizia Waamuzi 6:15. Nimekuambia kwanza damu hii ya kifo mapema lazima yakatae. Ya vizuizi mbalimbali na maishani mwako, ya umaskini, ya dhiki, ya majali, ya talaka, ya viteso, lazima yakatae. Soma.
Tusome Waamuzi 6:15. Akamwambia, E Bwana, nitaokoaje Israeli kwa jinsi gani?
Hilo neno anatoa nuru, anatoa nuru, anatoa mwangaza, anatoa Neema iko hapa ya kubariki wewe. Kisa ngine moyo wako mzito, hutaki kujua nini Mungu anataka nini kwako. Kitu Mungu anataka moyo wako na ibada. Amen.
Amen.
Malaika atumwa Gideon hata ile njia ya umaskini, njia ya shida, njia ya laana, sikupenda kwake, kuna damu fulani inamfanya na kuwa hivyo. So
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Amen.
Amen.
Akaanza kulia. Gideon anasema jamaa zangu, ukoo yangu, familia yangu ndio maskini sana kwa ukoo ya Manase, kwa familia ya Manase. Unafikiri mchezo? Hiyo laana unapitia, kuna mzee wa kwanza alianza ukoo yako hiyo, familia yako hiyo, kule alisha date. Ndio mwenye hiyo laana, hiyo damu ya laana ndani yako. Ndio analia anasema kwamba ukoo wetu, familia yetu ni watu wa masikini. Ni kama wengine hapa ndani, familia yao, ukoo yao ni ukoo ya majani, ukoo damu za ajali, damu zisizooleka zisiyooa, damu isiyokuwa na watoto, damu isiyokuwa na kazi yote, damu isiyokuwa na biashara. Ni ukoo, ni familia, damu ya ukoo yao na familia yao. Ndio Gideon analia, ukoo yetu wana damu ya umaskini. Wewe unajua yako. Naambia mwenzako unajua yako.
Unajua yako.
Unajua yako.
Unajua yako.
Amefura ama amekasirika? Leo nafunguliwa leo. Nisikiza vizuri. Utashukuru kwa hii ibada ya leo ambayo tumeiombea wiki mzima tukaifungia kwa sababu ya maisha yako.
Amen.
Kwa sababu ya watoto.
Amen.
Damu yao hawapitaki mtihani, lakini tunaisha damu ya Yesu wapita mtihani.
Yes. Mtihani.
Damu yao kwa form 4. Na sisi tunaomba damu ya Yesu ikuza watoto wapite form 4, waende university, waende college na waendelee mbele mbele.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna damu mwingine hata walifanya usisome, sasa wataki pia watoto usome. So
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Ingawa alikuwa jamii damu ya ukoo ya maskini sana, lakini Mungu anasema atakuwa pamoja na
Pamoja naye.
hata ukuwe namna gani, hata watu wakukatae, lakini Mungu hajakukataa, atakuwa pamoja na siku moja hapa hapa baada ya wiki nyingine 5 watakujua ni nani.
Yes. Nami. Amen.
Utakuwa Mungu amekubariki vizuri, amekufanikisha vizuri. Watoto wako watakuwa mahali pazuri kwa sababu ya maombi ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Soma.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Nitakuwa pamoja nawe, nawe pia utapiga Midiani, utakuwa na nguvu na uwezo na kibali na neema ya kupiga Midiani, ya kupiga wachawi, kupiga waganga, kupiga vifungo vya nafsi na kupiga wachawi, na kupiga waganga, na kupiga manyoka, mapepo ya baharini, mapepo ya kuzimu, mapepo ya njia panda, mapepo ya msitu na mapepo ya milima.
Amen. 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 Amen.
Utakuwa unaweza kuyapiga.
Amen. Piga.
Pokea kibali.
Amen.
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 Tafuta uwezo. Na mwache kujiona tu ni maskini. Mwache kujiona kutoka hajasoma. Mwache kujiona na biashara. Mwache kujiona na kazi. Inawezekana.
Amen.
Sikupenda kwako. Ile damu ilikuwa kwa namna hiyo. Lakini na Yesu inawezekana.
Yeah. Amen.
Ule wa Msamaria, ndoa tano zinamponyoka.
Yes. Yeah. Yeah.
Mpaka wakati alikutana Yesu akamwambia, ukikunywa maji ya uzima maisha yako haya ndio yakasimama. Ndoa tano yote imeenda, wengine labda walikufa, wengine labda wanaishi, ikiwa walimwacha.
Yeah.
Lakini alipokutana Yesu akaanza kumwambia, sasa una ndoa nyingine sasa hii na usipochukua hii maji Hiyo ndoa inasimama. Alipokubali damu ya Kristo, damu ya Yesu, ndoa ilisimama.
Amen.
Yeye mchungaji wa kwanza kwa mwanamke dunia mzima, yule mama Msamaria.
Amen. Yes.
Kwa Biblia. Kwa hivyo mambo mengine yakitendeka kwa watu usicheke, ujinaendelea.
Amen.
Anapigana nafsi ama anapigana damu ya ukoo yao na familia yao.
Amen.
Na itabidi huyo unapigwa namna hiyo, ukimbie kwa Kristo uombe.
Kabisa.
Damu ya Yesu Kristo ibadilishe, ianze njia mpya.
Amen.
Ndani ya watu yako, ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako, ndani ya nafsi yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndi wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akamwambia, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni.
Amen.
Amen.
Anatafuta kuinuliwa. Ambia tende ishara. Nitatoa zawadi yangu. Lakini zawadi ya Mungu inashinda yako. Amen.
Amen.
Kujitoa kwako ni zawadi. Kuabudu Mungu ni zawadi. Kumlilia Mungu ni zawadi. Kufunga ni zawadi. Lakini yeye anakuletea, anakumiminia baraka kubwa sana ya uhai, ya ulinzi na kwa watoto yako. Amen.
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 Tusimame worship. Leo fungua moyo wako, nafsi na damu ya ukoo na ya familia.
Najua Yesu anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama inachukua muda, najua Bwana anaweza.
Maroho yote ya mauti. Mwezi wa 10, 11 na 12. Maroho yote ya mauti ilikuwa damu ya ukoo, ilikuwa damu ya familia. Inaitoa leo, inatoka leo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, toka. Ya damu, ya familia, ya ukoo, ya nafsi, ya maskini, ya damu, ya maskini, damu, ya mauti, damu, ya kifo, damu, ya talaka, damu, ya kutaliwa, damu, addiction, hiyo damu, hiyo damu, kwa mwili wao, kwa macho yao, kwa mikono yao, kwa miguu yao, laana, natoka leo, natoka, natoka, ndio hiyo. Out, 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 out. Baba, funika damu yako.
Ndio.
Wafunike damu ya Karema.
Damu yako ya neema kwa mwezi wa 10, 11 na 12, ndani ya mwili nafsi yao, damu yako itawale, warejeshe nyote nafsi zao, nyote nafsi zao zirejee, nyote nafsi zao, ni biashara, ni kazi, ni watoto, ni ndoa, ni mali, ni promotion, ni visa, ni passport, ile shamba, ile ploti, ile boma, warejeshe katika Katika Asante kwa baraka, asante kwa nguvu zako, asante kwa damu yako, na ni kwa Yesu Kristo tukiamini.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Katika chini. Vijana panga viti, vijana panga viti. Ndio tusikie urejesho na damu ya Yesu.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Baba yangu, tunakungoja Baba, haleluya. Bwana Yesu Baba, simama Baba yangu, simama Yesu wangu, Bwana Yesu Baba, simama Baba yangu, simama Yesu wangu, mtetezi wetu Baba, tegemeo letu Yesu,